Masuala ya usalama, tahadhari imeendelea kuongezeka jijini Kisumu huku viongozi wa vyombo vya usalama wakitangaza vita dhidi ya ongezeko la ukosefu wa usalama baada ya mashambulizi ya kikatili dhidi ya biashara na viongozi kutikisa jiji hilo kando ya ziwa. Kama anavyoarifu mwanahabari Ian Nzive, Gavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu anatahadharisha kuwa iwapo magenge ya wahalifu hayataangaziwa, Kisumu huenda ikapoteza hadhi yake kama kitovu salama cha biashara na utamaduni, wawekezaji wanaweza kuondoka.
Jiji la Kisumu liko katika hali ya wasiwasi. Wimbi jipya la vurugu, mashambulizi ya wazi dhidi ya biashara binafsi na vitisho kwa viongozi likivuruga amani na kuchochea wito wa hatua za dharura kuchukuliwa. Katika kikao cha usalama na maafisa wa ngazi za juu, gavana wa kaunti hiyo Profesa Anyang' Nyong'o aliahidi kuwa kaunti ya Kisumu italinda hadhi yake. Alitaka operesheni za kijasusi kufanyika ili kufagia magenge ya uhalifu kabla ya hasara zaidi kushuhudiwa.
We call upon the Ministry of Interior and National Administration to do the following. One, deploy comprehensive intelligence and enforcement measures to identify and dismantle the criminal gangs masquerading as political supporters.
Kwa upande wake, mbunge wa Kisumu Central Joshua Oron aliwataka wakazi wabaki watulivu. Aliwahakikishia kuwa viongozi wanashirikiana kwa dharura kurejesha utulivu.
We've agreed in principle that this must be nipped in the bud. We cannot allow this to continue, and we do not want to derail the gains Kisumu has had over the last few years.
Kwa jiji ambalo tayari limepitia misukosuko hapo awali, hatari ni kubwa zaidi. Licha ya hali ya wasiwasi, viongozi wanasema Kisumu bado iko wazi kwa biashara, ila wanatahadharisha kuwa iwapo wahalifu hawatazimwa sasa, mustakabali wa jiji hilo uko mashakani. Ian Nzive, KTN.